Kama nchi, kama chama, lazima tuwape wananchi kipaumbele cha kwanza, hasa kwenye mambo ya uteuzi. Wananchi wenyewe ndio wateue wanayemtaka wao, sio wewe huko Dodoma unaniteulia mtu unanirudishia huku unasema chagua huyo. Hayo ni maoni yangu. Utaratibu mzuri ingekuwa ni kwamba wangepelekwa wagombea wote kule, wananchi wakatuchagua wao, alafu wakachukua nafasi labda 10 za kwanza au 5 za kwanza zikaja kwenye vikao vya maamuzi ndio wakarudisha. Lakini kwa sababu vikao vinakuwa na taarifa nyingi, huyu Dangote hatujamrudisha kwa sababu 1 2 3, hatujamrudisha Devi kwa sababu ya 1 2 3. Sasa mimi unajua ukweli, nilikuwa na ndoto kwa kweli kubwa sana ya kuwasaidia wananchi wa jimbo langu kweli kabisa. Unajua mimi watu hawanijui, hasa mle mitandaoni walio wengi utakuta na kutukana hanijui. Kisa nilikuwa kwenye serikali fulani niko juu, sasa niko down. Wengine hawanijui, totally hawanijui. Mimi nina msimamo kwenye mambo ya msingi, hasa wezi na mafisadi. Mimi sio rafiki yao kabisa. Lakini mtu ukikuta mtu anasema eti watakudhalilisha, wanidhalilishe tu. Kwani kuna nini? Mwalimu Nyerere alianzisha hii nchi, leo yupo? Kwa hiyo ukikuta mwanaume anakuambia watakuua, watakudhalilisha, waue tu, mimi sina shida. Lakini mimi hii swala la kusema eti mtu na mkewe wote wanakuwa wabunge
Au mtu na mtoto wake.
Yaani mimi hiyo kitu sijaielewa. Ni CCM peke yake nadhani. Labda na Uganda. Inaweza ikawa Tanzania na Uganda tu. Kwamba mme ni mbunge na mke ni mbunge na mtoto naye anakuja kuwa mbunge. Halafu wale wanajichumia wao tu. Hawahangaiki na wananchi. Ni wao tu kwenye, kwa sababu wanaweza wakawaita wananchi hapo, njooni mle ubwabwa, wananchi wakaenda pale, na hasa vijijini ambako wengi hawajielewi. Akisha karibisha ubwabwa hapo na nyama ile supu nini, na wao wako bungeni watatu. Anawakaribisha wananchi wa jirani zake pale wote, karibu familia kaya labda 10 au 20. Hawajui wanakula nini asubuhi na kesho wanaamkaje. Wakishakula ule ubwabwa wanashiba, wanasahau kila kitu. Ndio maana nasema Watanzania, Mungu atusaidie. Lakini kuna watu maskini nchi hii. Kuna watu maskini sana. Hasa jimbo letu la wilaya yetu ya Bunda. Mimi nazungumzia jimbo langu la Mwibara. Wilaya Bunda ni maskini kweli kweli. Nazungumzia jimbo langu zaidi la Mwibara, ndio maskini huko mkubwa kule. Lakini ukizungumzia mkoa wa Mara generally ni mkoa maskini kabisa. Yaani nimekuambia tuna Serengeti, hatuna uwanja wa ndege wa maana, hatuna stendi ya maana, hatuna soko la maana. Ni vitu vitatu muhimu sana hivyo. Kwa hiyo mkoa wanachukua tu watu ambao akienda bungeni mle ni kusinzia tu. Asubuhi mpaka jioni anasinzia tu. Alafu akiamka anaenda anatafuta saruni kule, anafanywa massage kule kwenye saruni za kike wale wadada wale, anarudi bungeni kesho anasinzia tu. Hazungumzii shida moja ya mkoa wa Mara. Na mimi ninaomba hawa ndugu zetu ambao wamepewa nafasi ya kulinda taifa letu hili na kulisaidia taifa letu, wakati mwingine wanatakiwa wasaidie sana watu wa kweli hawa, wasiumizwe. Kuwa mkweli haimaanishi kwamba wewe unasaliti taifa lako au ulipendi taifa lako. Mtu anazungumzia mambo mema na ya msingi kwa sababu ya pengine ya huruma alionao kwa watu maskini hawa. Kwa nini aumizwe? Kwa sababu mimi huwa natafakari sana. Mimi hata rais aliyekuwepo yule ambaye watu wanasema nilikuwa niko juu sana, kuna siku nilipataga bahati ya kuongea, nilimwambia mambo mengi sana ambayo siwezi kuyasema kwa sababu ya miko. Unaweza ukapewa kitu ukaenda kumuumiza mtu wakati hana kosa lolote. Kwa kiongozi, unapoletewa kitu tafakari kwanza. Kaa hata mwezi, kaa hata miezi miwili, unatafakari hii kitu ni kweli? Kwa sababu ukishakuwa kiongozi, watu wote ni watu wako, na unapaswa uwaendo Sawa sawa kama walivyo watoto wako. Huyu akikosea unamwambia wewe umekosea, nitakuchapa, acha. Akifanya vizuri unamwambia wewe umefanya vizuri. Lakini utaratibu huu mtu anasema tu kwamba jamani, tunaomba sisi na sisi mkoa wetu wa Mara angalau tuangaliwe. Wanaturudishia wabunge ambao kwa kweli ukiwatazama tu huwa ni shida tupu. Hawezi mtu anakaa miaka 5 ndani ya bunge ameongea mara mbili tu. Hata basi kama uongei, nenda kajipendekeze kwa waziri kimya kimya huko, uongee na waziri, hata uwe rafiki wa waziri, upewe angalau mradi mmoja kwenye jimbo lako. Si wewe uongei? Si nchi yetu ili ufanikiwe lazima ujipendekeze. Basi kajipendekeza hata kwa waziri hapo, mwambie bwana, mimi naomba ka barabara hapa, au naomba ka hospitali hapa, au naomba hichi. Sasa mbunge hawezi kwenda kuongea na waziri, hawezi kuongea ndani ya bunge. Akifika sehemu anakata viuno, watu wanacheka, wanafurahi. Halafu jimbo linazidi kuwa jimbo la Mwibara. Ngoja nikwambie kitu, hatuna kituo cha polisi mpaka leo. Nilitaka kusahau, mimi ninunua mifuko 100 kwenda kujenga kituo cha polisi Mwibara. Wamepanga kwa mtu kwa chumba, yani ni kama choo tu hivi. Kwa hiyo maabusu wanaenda kuwekwa kwenye nyumba ya mtu. Kumbuka lile jimbo tuliwahi kuwa na waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani na mbunge wa jimbo lile alishindwa kujenga kituo cha polisi kwenye jimbo lake mpaka leo. Nendeni mkaangalie kule. Mimi nilinunua mifuko 100 kwa ajili ya kituo cha polisi Mwibara. Yeye akiwa waziri alichukua hiyo mifuko sijui hata ilifanya nini, nafikiri ilitelekezwa. Alipokea DC wa Bunda pale Pilipili. Unanunua mifuko kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lako kama mdau wa maendeleo, waziri ambaye ni mbunge anakwenda kuiua hiyo mifuko ili kituo kisijengwe. Alafu huyo huyo mtu tena anaomba ubunge, anarudishwa tena kule. Ni mambo ya ajabu sana. Ukimuuliza, we bwana mkubwa, ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, jimbo letu lina wasomi wangapi? Hajui. Wenye vyeti kule jimboni kwetu ni wangapi wanaotafuta ajira? Ulisaidia nani wewe kule apate ajira hata mmoja? Kwa sababu zinapotoka ajira zinakuwa equal. Kilimanjaro, mikoa yote ya Tanzania bara unaangalia. Mikoa yote ya Tanzania bara unaangalia. Ajira zimetoka 30. Katika jimbo lako wameomba watu vijana 10 wana sifa kama alio nayo kule wa Kilimanjaro, wa Dar es Salaam. Unafanya Kilimanjaro wawili, Mara watatu, jimboni kwako mmoja, angalau kwamba na wenyewe wajione kwamba tuna mbunge, tuna waziri. Usifanye ubaguzi au ukabila. Angalia wana sifa gani. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba jimbo la Mwibara hakuna mtu hata mmoja mwenye sifa ya kuajiriwa serikali kwenye serikali, hakuna hata mmoja. Nimekuambia kuna wasomi wengi jimbo lile hawana msaada. Ni ubinafsi tu unaendelea katika jimbo letu lile. Kwa hiyo inasikitisha kuona kwamba eti CCM kinachoangaliwa zaidi ni kujuana. Yaani wewe jina lako linarudi kwa sababu unajuana na mjumbe mmoja wa kamati kuu, mjumbe mmoja wa halmashauri kuu, mjumbe mmoja wa mkutano mkuu. Tunakwenda wapi kama chama? Kwa hiyo unakuta wanaachwa watu wazuri sana, wenye maono mazuri sana, wenye mawazo mazuri sana, kwa sababu hawana mtu anayemjua kule. Au baba yake hajawahi kuwa kiongozi hata wa nyumba kumi. Sasa kama hajawahi, mimi baba yangu alikuwa ni balozi wa nyumba kumi mpaka anafariki. Basi hata sisi watoto wa mabalozi wa nyumba kumi si mtuone basi. Kwani lazima muone tu watoto hao tu mawaziri na watu wengine? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi sivielewi, actually sivielewi. Na tunahitaji watu kuuliza na kwa nini mambo yanakwenda hivi. Mtu amekuwa bungeni mle tangu enzi ya Nyerere ni mbunge, Mwinyi ni mbunge, Mkapa ni mbunge, Kikwete ni mbunge, Magufuli ni mbunge, Mama Samia ni mbunge. Kwenye jimbo lake lile hamna watu. Yaani kwamba yeye ndo mbunge tu miaka yote, yeye ndo mbunge tu. Na kwa nini tunakuwa na tabia ya kupitisha watu bila kupingwa? Huu ni utaratibu wa wapi? Kwamba wewe ni mbunge, unaenda unawaambia wale watu maskini wote wanakutaka wewe tu. Kwamba katika jimbo zima lile wanakutaka wewe tu kwamba ndio upite bila kupingwa. Kweli? Kwani hata tusidanganye tu kwamba angalau hata wachukue watu 10 ambao ni feki.
Waonekane kwenye jimbo lako angalau unapingwa kidogo. Tunakwenda wapi? Tunapeleka wapi taifa na hiki chama? Kwa hiyo nchi hii kuna watu maalumu na kuna watu ambao sio maalum. Kitu cha ajabu sana. Unakuta watu, mimi kitu kinachonikera, tunatakiwa tuanzie hapa twende mbele, tusiangalie nyuma. Mwalimu Nyerere alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Mwinyi alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Mkapa alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Kikwete alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Magufuli alifanya mema, alikuwa na mapungufu yake. Tuanzie hapa twende. Tuachane na hao watu ambao pengine wengine wameshakufa. Kwa nini tunaendelea kuentertain watu ambao ni marehemu? Mtu anamtukana marehemu hana kosa lolote. Kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mipango. Na rais hafanyi kazi mwenyewe. Sasa kisa wewe bwana wako alikuwa labda anafanya kazi hapo, amefukuzwa kipindi cha mzee mmoja hivi, basi ndio unamchukia tu mpaka unaenda kaburini unachukia tu. Tengeneza utaratibu wa kuanzia hapa kwenda mbele, tusahau yaliyopita. Wale ni viongozi wetu, lazima pia tuwaheshimu na tuwathamini. Lakini kukosoa lazima tuseme kwamba pale hapako pazuri, pale hapako pazuri, pale hapako pazuri. Mimi siwezi kufurahia eti mtu na mkewe wote wanakuwa ni wabunge. Yaani mtu ni mbunge, mke wake ni mbunge, mtoto wake ni mbunge. Yaani watu milioni 65, ina maana watu wengine wote hawana sifa, wewe ndio una sifa tu. Familia nzima mnaingia ndani ya bunge. Na nyinyi waandishi, afu na nyinyi vyombo vya habari bwana, si mna tatizo gani? Na nyinyi ni kama mmerogwa tu. Yaani nchi hii kuanzia wananchi tuna shida, waandishi wa habari pia mna shida. Kwa nini usihoji hivi wewe na familia yako yote mnaingia bungeni mnaenda kufanya nini? Kwa hiyo watu milioni 65 wote hawana sifa, wenye sifa ni yao tu. Wenye sifa ni yao tu. Sasa unakuta viongozi walio wengi hasa ngazi ya ubunge wanatumia umaskini wa raia wasiojitambua kuendelea kutawala tu. Sababu wanajua raia wala hawajitambui, ukipeleka kanga, sabuni, anakuchagua. Nimezungumzia jimbo letu niliyoyafanya mimi. Nimezungumzia mkoa wa Mara ulivyo nyuma kimaendeleo. Na ushahidi upo. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa balozi mstaafu marehemu, sasa huna nafasi. Mtu anakuambia bwana rizika tu na hicho, utapata kingine nini? Watu naangalia umri. Umri huu ndio umri wa kufanya kazi. Unataka ufanye kazi na miaka 80, unafanya kazi gani? Hiyo nguvu unaitoa wapi? Umri wa kufanya Mwalimu Nyerere alimteua Salim Ahmed Salim, ana miaka 30 akawa waziri. Mimi role model wangu ni Salim Ahmed Salim, Mwalimu Nyerere, hao ndio role model wangu hao. Salim Ahmed Salim, Mungu amsaidie aendelee kuwa na afya njema, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nina appreciate kwa sababu walikuwa ni watu wema, walipenda nchi hii, lakini walikutana na vikwazo kweli kweli. Kama Salim Ahmed Salim alikutana na vikwazo tu, vikwazo ambavyo havina mbele wala nyuma. Salim ndoto yake ya kuwa rais ikaisha, wakati alikuwa na sifa ya kuwa rais kuliko mtu yoyote. Salim Ahmed Salim leo yupo anaongoza Umoja wa Afrika, anashindwaje kuongoza nchi kama Tanzania? Lakini amezeeka, ndoto yake imepotea, na imepotezwa na watu, sio Mungu. Watu wanasema eti Mungu, Mungu anasema kupoteza ndoto za watu. Uliwahi kuona wapi Mungu alisema kwamba Salim Ahmed Salim usiwe rais? Ndoto ya Salim Ahmed Salim zilipotezwa na wahuni. Na ninashangaa kwa nini hao wahuni watu wanao entertain. Nchi hii tuwe na utamaduni wa kushughulikia wahuni wanaoharibu nchi hii na wanaoharibu taifa hili, ndio washughulikiwe. Watu wema kama sisi tulindwe. Kwa nini watu wema hawana nafasi katika nchi? Kwa nini? Yaani wewe ukiwa tapeli, ukiwa mwizi, ukiwa sijui ndio wewe una nafasi. Watu wema hawana nafasi. Kwa nini? Ili uwe na nafasi lazima uwe mtoto wa kiongozi mstaafu ndio uwe na nafasi. Kwamba baba yako alikuwa si nani huko na wewe unapewa humo. Na wewe uingie kwa sababu baba yako alikuwa fulani. Hiyo nchi tutaenda. Kwa hiyo watoto, maana hawa viongozi hawazidi hata milioni 1, wenye watoto wao hawazidi 500,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo watu milioni 60 karibu na 4 hawana nafasi kwenye serikali hizi.
Kwa sababu baba zao hawakuwa viongozi. Unakuta Mtanzania akisha kula kitumbua ameshiba, anasahau kila kitu. Lakini utaratibu uliotumika, mimi nashukuru Mungu bana. Kuna mtu mmoja aliuliza swali, maana sio kaniuliza, ngoja nijiwai, kwamba inaonekana watu fulani tu ndo wamekatwa, watu waliokuwa na mlengo fulani. Mimi hilo nakataa. Ngoja nikupe mfano. January Makamba alikuwa anampinga sana Rais Magufuli, amekatwa. Luhaga Mpina alikuwa ni anamuunga mkono Magufuli, amekatwa. Kwani mimi utaniweka wapi sasa? Mimi nimekatwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kamdomo au kwa sababu gani? Kwa mimi nimekatwa kwa sababu ipi? Kwa sababu sifa ninazo. Elimu namba moja ya kiongozi katika taifa lolote lile ni kujali maslahi ya raia wako, sio karatasi. Si kama umenielewa? Wajibu namba moja wa kiongozi wa taifa lolote lile ni kujali maslahi ya raia wako. Utu, wema, upendo hauendi kusomewa. Umekuta pale hamna choo, jenga choo, wananchi wajisaidie vizuri. Umekuta pale hamna maji, leta maji, wananchi wapate maji safi na salama. Umekuta pale hamna barabara, hakikisha kwamba barabara inapatikana. Inahitaji nini? Inahitaji karatasi hiyo? Mimi namfuatilia Ruto, PhD holder kule Kenya. Hajui anafanya nini mpaka sasa hivi. Ni PhD holder. Uhuru Kenyatta alikuwa na elimu ya kawaida. Leo Uhuru ameonekana ni rais ambaye alikuwa amefanya vitu vikubwa sana. Pale Musoma vijijini tunaongozwa na profesa pale. Maana ni kabila hilo hilo. Nendeni waandishi wa habari kule Musoma vijijini. Si ni jimbo lililo chini ya profesa? Uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Wajibu wa kiongozi ni kusikiliza shida za watu na kuzitatua shida za watu. Ndio wajibu wa kiongozi. Bei ya mkaa imepanda, wananchi wanalalamika. Wewe kama kiongozi shughulikia bei ishuke. Bei ya sukari iko juu, kama kiongozi shughulikia ishuke. Hakuna ajira, kama kiongozi pambana vijana wapate ajira. Bumu limechelewa vyuo vikuu, hakikisha bumu linaenda kwa wakati. Ndio kazi na wajibu wa kiongozi. Nyama imepanda bei, sijui chumvi imepanda bei, sukari imepanda bei, mkaa umepanda bei. Wajibu wa kiongozi ni kuhakikisha kwamba hao watu wote bei zao zinakuwa salama kwa maslahi ya wananchi. Wewe unakuwa mbunge, unakuta kijana hakupendi, hakuungi mkono, unaenda polisi kwa convince polisi wamkamata yule kijana awekwe mahabusu eti kisa hakupendi wewe. Ndo tumefikia hatua hiyo. Sio jambo zuri. Watu wema na wenyewe wapate nafasi. Na nchi hii ni yetu sote hii. Chama cha CCM ukiangalia, mimi na katiba hii hapa na Azimio la Arusha hili. Hili ni Azimio la Arusha. Hili ni Azimio la Arusha hili. Ukisoma hichi kitabu ni kidogo sana. Azimio la Arusha na siasa za TANU juu ya ujamaa na kujitegemea. Hii ni chuo kikuu tosha. Hii katiba ya CCM hii hapa. Ukisoma hii katiba ya CCM, ukisoma katiba ya nchi, ukisoma na ile Azimio la Arusha, kuna vitu vya msingi sana viko humu. Lakini 90% ya wabunge wanaoteuliwa hawaangalii katiba wala hii ya CCM wala ile Azimio la Arusha wala maandiko ya baba wa taifa hawasomi. Mimi nina kanuni bro, nina kanuni hizi hapa. Zote kanuni za chama hizi. Hizi. Kanuni za CCM hizi hapa. TANU na Raia. Hichi ni kitabu aliandika Mwalimu Nyerere, TANU na Raia. Ukisoma hivi vitabu utapata mambo ya msingi sana. Kwa nini Mwalimu Nyerere alitawala vile na kwa nini mpaka leo taifa letu ni moja? Utu. Utu. Upendo. Huruma kwa ajili ya raia wako ni muhimu sana.
Mwalimu alizungumzia miiko ya uongozi, miiko ya uongozi, maadili ya uongozi. Ndio maana taifa liko hapa leo, tunajivuna, tunafurahi, tunacheka kwa sababu ya mambo mazuri aliyoyafanya Mwalimu Nyerere, Rashid Mfaume Kawawa, kina Moringe Sokoine walifanya vitu vizuri sana, kina Karume walituwekea nchi yetu katika mazingira mazuri. Lazima tuendeleze hayo mambo waliotuachia viongozi wetu.